Kuomba. Jambo la pili linalolifanya tulisema jana, anapoteza pesa katika maisha yetu. Pesa inakuwa adimu, na hiyo inapokuwa adimu, na kwa kufanya hivyo anafanya watu wasake pesa zaidi, lakini sio wale wanaopata nafasi, pia wananyima nafasi ya kuzirejesha katika hazina ya Mungu. Hivyo inawafanya kupoteza mibaraka ambayo Mungu alikusudia kuitoa. Na mibaraka hiyo tunakumbuka Mungu alisema, nijaribuni muone, nami nitafanya makubwa, nitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka zisizo za kawaida. Kwa hiyo na kwa kufanya hivyo, kwa sababu tumemnyima Mungu, anachofanya analeta ukiwa juu yetu. Yaani hata vile vichache tulitarajia vingi vikaja vichache, na vikaja vichache vikapeperushwa. Na sio hivyo tu, tukapanda mbegu tukatazamia itazaa, lakini joto likaitwa juu ya dunia. Hivyo nafaka, milima na divai, mafuta yakakabiliwa na joto. Kwa hiyo kazi ya mikono yetu hazitupatii kikubwa sana. Lakini pia nikasema hapa, mtu anakula lakini hashibi. Unatumia vitu unaleta nyumbani ukitegemea vitatumika sana, lakini vinakuwa kwa muda mfupi. Sio tu hivyo, tukaona kwamba na vile ambavyo wanavileta katika nyumba zetu, kwa sababu havina ubia na Mungu, tunaviweka mahali gani? Mnakumbuka kwenye mifuko iliyofanya nini? Toboka toboka, kwa sababu havina ubia na Mungu. Niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa nafasi ambayo washiriki wengine wameendelea kujitoa kwa ajili ya huduma hapa kanisani. Mungu awabariki sana. Jamani, Mungu awabariki sana. Wewe ambaye unafanya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda, maendeleo ya kanisa yanasogea, Bwana akurejeshee maradufu.
Amina.
Najua kuna watu watoa muda wao, hawana fedha, wanatoa nguvu zao kwa ajili ya kutumikia hapa. Lakini pia tunashukuru kwa sababu naona kile kivuli ambacho kinakusudiwa kuwekwa hapa, kivuli chetu cha kudumu hapa, nimeona bomba zimefika. Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Kuna watu ambao wanatoa ili kuhakikisha kwamba tunapata kivuli hicho, na ninaamini kesho tutaanza kuona nyayo za kivuli hicho.
Amina.
Wengine hawajaelewa, utaelewa lini? Baadaye, maana ni swala la nini? La muda tu. Tunashukuru Mzee Magodi pamoja na mkuu wa majengo na washiriki wote ambao kimsingi wamechangia kuhakikisha kwamba nyumba ya Bwana inasimama pande ile, na hapa tunapata kivuli cha kudumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia nishukuru tena kwa sababu bado tunaendelea. Kwa hiyo kama tutafanya hivyo, tutampa Bwana mali hizo, ninaamini hatutaweka kwenye mifuko iliyofanya nini? Iliyotoboka. Yaani kimsingi mali zitakaa, maana zinaubia na nani jamani? Na Mungu. Lakini jambo lingine nikasema analolifanyia adui ambalo linafanya mambo yawe magumu sana ni mitindo ya kisasa. Mitindo ya kisasa. Na hapa tukasoma fungu lile la Mithali 7:12, tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mavazi ya kikahaba. Biblia inaandika hapa mavazi ya kikahaba. Yapi hayo? Vazi ambayo kimsingi walimwengu wa sasa sisi tulioendelea sana Dar es Salaam hii, sio kawaida, huwa ni kawaida tu tunawaona kanisani siku hizi. Basi niishie hapo. Nimesema kitu mimi? Nimesema nini? Niishie hapo. Sijasema kitu. Lakini nao wamo, maana wanasema tunaenda Mungu atatubadilisha huko huko. Lakini kwa kweli unaona hili vazi kimsingi ni la mitego. Mimi nilipata bahati mbaya sana ya kukosa aibu. Bahati mbaya sana. Ukikaa vibaya nitatuma message hapa kwa mshiriki, njoo mwambie akae asinitege. Na nimeshafanya zaidi ya mara mbili hiyo. Mzee Lenda namuita mzee Lenda samani. Nenda kwa yule dada mwambie hivi akae vizuri. Masuala ya kutegana sitaki mimi. Nataka niende mbinguni.
Unavaa vitu ambavyo vinafanya wenzako uwaonee. Hapana. Vitunze aone mumeo na mtarajiwa. Bwana asifiwe. Mtarajiwa. Sasa friji imenyanyuliwa, kila mtu anaona friji yako, wakati angetakiwa kuona mwanao na mume wako. Kenchi imepigwa, limepandishwa hapo juu. Si wewe ulishakuwa mimi mtoto amesema amina, sijui ana maana gani. Ngoja niishie hapo. Mitindo ya anasema awafanye watumie muda huu kuhangaika hivyo. Lakini pia jambo jingine ambalo tuliona hapa ni habari ya muziki, tulisema jana, na nilikuwa naongea na wataalamu wa music hapa jana jioni, nikawaambia kama kuna kitu chenye power duniani cha kukusanya ni muziki. Bisha ipite hapa, gari inapiga muziki ule wa muziki wenyewe, kuna watu watachezesha vichwa hapa na miguu. Kwa watoto watafuata, wataikimbizia hiyo gari, maana hapo imepigwa mwagilia moyo. Imepigwa mwagilia moyo. Sasa hivyo hivyo hivyo, na ina nguvu. Wakati fulani mchungaji akaniambia, alishangaa naimba wimbo safari ni safari iwe kwa miguu safari. Baadaye ashtuka hivi, kumbe ni bia laga. Akafunga mdomo, kumbe ni Safari Lager, ndio naweka wimbo ka safari ni safari. Akaniambia muziki ni power. Kuna watu ambao wanachanganyikiwa wakipigiwa muziki. Si mnamkumbuka yule mfalme nani? Sauli, si ndio? Daudi si alikuwa anapiga kiniu, akikipiga mapepo kuchanganyikiwa, unawekwa chini. Music is power. Na ndio maana katika huo ataweka music ngumu zenye beat kubwa, drums kubwa, ujumbe hautasikika, ila drums, beat, rhythms ziko juu, high kick. Nikaa na katoto fulani kako kananiangalia kwenye basi, unapigwa wimbo wa darasa, katoto kanachana mstari mwanzo mwisho, katoto jamani. Niko na mshiriki hapa, mwinjilisi wa vitabu, ukapigwa wimbo na kashangaa, naona anafanya namna hii. Niambia mama vipi? Sema duniani. Niambia ndio haya mama. Na adui anajua kugonga batani za kuona muziki una power. Na wakati fulani mimi ilinisumbua sana, maana napenda nyimbo za kale. Nilichagua kusikiliza nyimbo sana za wazee wa zamani, zilikuwa zinanisumbua sana. Na zilikuwa zina ujumbe, lakini ka ujumbe fulani hivi ndani yake. Wazazi wamenifundisha kukaa na watu. Ngoja niache, nisije nikageuza kibweta hiki vitu vingine. Hebu niachie hapo. Jambo jingine ambalo adui ameendelea kulitumia ni hili. Ufunuo 12 fungu la 9. Tulisema jana, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa katika nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hapa kesi anayoifanya adui ni kuhakikisha anatumia kila minsi kuudanganya ulimwengu. Mtu mmoja anaitwa Anton LaVey, huyu ni anaitwa nabii au kuhani wa devil worshippers, watu wanaoabudu mashetani. Aliwahi kuandika kauli hii: runinga ni mfereji mkuu wa kupenyeza dini mpya ya kishetani. Akisema maneno haya, kuna visababu vya runinga katika kila nyumba, kila mgahawa, kila chumba cha hoteli, saluni kadhaa, supermarket, na sasa imerahisishwa hata ndani ya vyombo vya mawasiliano au vyombo vya kusafiria. Hamna mahali huwezi kukuta chombo kinachoitwa television au runinga. Sasa hivi hamna. Na wakati fulani nimekuwa nikisafiri, unaenda hata mikoani, hutaki kuona, lakini hapo mbele halo kamewekwa ka TV kanakula muziki wa maana. Nyinyi si mashahidi au ni mimi tu naona?
Msijifanye mnaenda mbinguni wakati mjaviona hivyo, mvione. Kanawekwa ka television pale, hutaki, unaona kumbe Harmonize ametoa wimbo mpya unaitwa Best Friend. Nimesema kitu gani? Mimi sijakijua. Kwa hiyo unaona pale sasa, mimi ninachokifanya unakazana uangalie, unasema Mungu nisaidie nisione, lakini jicho linasema angalia kidogo. Na unapotazama unaona mbona hawajavaa nguo jamani, ila macho hayana nini jamani? Sasa lakini unakazana usione, ila unafanya nini? Sasa nguvu ya kusikia ni mbaya kuliko kufanya. Kwani kuna kitu gani hapo? Kila mahali kuna runinga. Na anasema huyu jamaa Anton LaVey, kama utamfuatilia utamfahamu sana, ambayo mna Google. Anasema lengo lao ni kuhakikisha kwamba misukumo yao na ajenda ya kuwatoa watu kwenye ibada inafikiwa, na kila kilichoanza kama kisicho na hatia badala yake kikatumika kikageuza. Kauli yao ni hii: hawaoni sababu yote ya kuweka kweli na kuchomoa filamu za picha mnato za runinga za uchawi kwa kusababisha picha zote maarufu za sanamu zenye kujipendekeza ambazo zinaingia pasipo na matakwa yao zinajipendekeza. Na kadri shetani unavyokuwa na kujitawala watu, iwe wakubali wasikubali, falsafa yetu na msimamo wetu wa kuwabadilisha utaprevail. Sasa wanachokifanya ni hiki: wanatumia milango ya fahamu mikubwa miwili, macho na masikio. Na hapa ndipo ambapo shetani anapiga, maana ameweka mazingira yote ya kila namna tuone uchafu wake. Unajua, nilifanya ka utafiti kadogo ambako nikafanya kwa wanafunzi 300 wa shule tofauti. Nikawaambia, nipeni picha mnazozitazama nyumbani. Niliorodheshewa picha kadhaa ambazo naweza kuzisema. Great Power, Oz. Nitajua Matrix, Ghost Rider, Monster High Freckle, Sorcerer, Avatar, Glata, Slave of Caribbean Gods, Underworld, Bogu Pokemon, Morgana, Shrek, Uncle JJ, Magurana, Age of Blood, Vampire Hunters, Magnet Killers, Grave of the Vampires, Blood Runners, Batman. Hivi haya majina umeyasikia sikia? Grave of Vampires, Blood Runners. Wazungu wenzangu msiojua umande mmekimbia. Ukisikia vampire ni wale jamaa wanaoibuka kutoka wapi? Kaburini, hawana, wana mifupa tu inatembea. Dogo anaona. Sema okay, kumbe kuna vampires. Wanakimbiza. Ghost, mizuka. Na ngoja nikwambie, ndipo nikauliza, hebu niwaambie ni nini ambacho mnajifunza kwenye hivi? Wakaniambia vitu vikubwa wanavyoviona vinajirudia rudia ni umwagaji damu. Mauaji ni somo linalofundishwa sana sasa. Kuua ionekane ni kawaida. Watoto wanaona. Ushoga ni somo kubwa sana sasa hivi. Hata ile wanaita katuni pendwa ya watoto, pendwa sana, ya Superman. Sasa hivi ina Superman ambaye ni ana mke wake wa kiume. Ushoga somo kubwa sana sasa hivi. Ndio maana hey, kwa mama na baba walikuwa kumbe liko hivi jamani, lione kamebeba maneno, maana wanasengenywa, singizia. Kuna watu wanajua wakiunda uongo, yani umenyooka, uongo ulionyooka. Uoni kama kuna giza, unaona ndio Jeuri. Unamwambia baba, baba hamisha kiti, hamishi, hami. Sema naamaje kwanza? Wewe shemasi jiangalie, nitakuvurugia, nitamvua Yesu alafu nitamvaa baadaye. Jeuri, kutakabali, majivuno. Kuna watu wanajua kujivuna. Kutunga mabaya. Lakini vijana na wenyewe hamuna utii, kwa sababu wameangalia yale ambayo hayafai na wamekubaliana nayo. Utii umeondoka. Utii umeondoka. Hata hivyo wamevunja maagano. Watu wanakubaliana leo, kesho wanavunja. Hamna rehema ndani yake. Hamna rehema. Na kwa sababu hiyo Mungu amewaacha. Wakorintho wa kwanza 10:20-21. Sivyo lakini hivi tu ile wavitiavyo sadaka, wavitiavyo kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunyoa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya nini? Ya mashetani. Wakorintho wa kwanza 10:20-21. Hatupaswi kushirikiana na mashetani. Tusifanye ubia na mashetani. Wakorintho wa pili 2:11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jamani. Biblia inatuambia nyinyi watu wa nuru mnajua fikra zake, mawazo yake, matendo yake wajua. Na ngoja nikwambie, ukiona mambo yako yanaendelea tu na unaona mambo hujafanya sawa sawa yanaendelea tu, ni swala la muda. Nasema kwa wote, kesheni, kwani kama malaika wa nuru shetani yumo katika mkutano wa watendakazi wa Kikristo na katika kila kanisa, akiwajaribu kuwavuta washiriki wake kuwa upande wake. Gombo la 8 ukurasa wa 294 Ellen G. White. Anasema ameingia katikati ya kutano na anajaribu kuwavuta washiriki upande wake. Hachagui huyu, ajali huyu ni mchungaji, huyu ajali huyu ni mzee wa kanisa, huyu ajali wewe ni nani, hamna. Shetani yuko kwenye kundi, anajaribu kutupambanisha. Na wakati fulani anaweza akakuchonganisha na mtu tu, na ni jamaa yako, mlikuwa mnaongea vizuri, lakini akakuchonganisha. Tusikose kujua fikra zake. Unajua jambo jingine ambalo nalitumia sana ni michezo, starehe na anasa. Michezo sasa imechukua kipaumbele, mabao, betting. Kuna kubeti kwingi sasa hivi, betting nyingi, na Waadventista wamo. Nachoombea tu uliwe hela za kutosha, nitakuombea na hili naomba kabisa, liwa. Maana Ellen G. White anasema kama Mungu angeruhusu betting iwafanikishe watoto wake, asingepata hata mtu mngapi. Kuna watu wanaweka buku, anasema anapata, anaweka buku anapata, anaweka buku anapata, kesho anaongeza 2000 anapata, kesho anaweka 10,000 anapata, baadaye anaweka kahela kakubwa 20,000 anapata, anaweka kalaki anapata, anaweka milioni kameliwa. Kwani hamjaviona? Wewe msabato una beti wewe, tena unaenda mbinguni na unafanya kazi ya beti, liwa uliwe. Maana sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuwafanya kazi halali. Hata msiposema amen.
Amina.
Na nakwambia kijana unaona anakomaa. Leo ana beti, leo sijui ni mechi ya nani na nani, anatupia hapo hela. Kamekaa kore kore, kanabadilisha kore kore kore, liwa iishe. Michezo imewapoteza vijana. Watu wazima sijui sana, maana sijawaona. Ile inawezekana wamo.
Ila vijana ndio wameona huo ulimwengu. Fanya kazi, acha kuzembea. Maisha yenyewe ni mafupi haya, time inaenda. Chapa kazi, visije tu bure bure. Vitu vya bure huwa vina gharama vyote duniani. Hamna kitu cheap, hamna kitu cha bure duniani, kina gharama. Ukiona tu kijana nakuletea tu vitu, mara leo chips, leo mara lollipop, mara leo kitambaa, utagharamika kesho. Subiria, wewe ngoja uione inakuja, ingoje uione. Ni jamaa litakwambia nilipe, nimekutaiti mahali fulani, na utaelewa mji. Na ngoja nikwambie, kuna watu wameuza utu wao kwa design hiyo. Jamani, mliwahi kuwasikia watu wao? Halo, mliwahi kusikia watu wao? Kadada fulani kakaka anapewa tu vitu anakula. Hey, hey, mama naye anapelekwa kitenge, sema mwanangu. Hey, hey, hey. Siku ya siku kanilipe. Dada akaingizwa supermarket. Dada ambiwa kula unachotaka. Dada sema hiki na hiki. Na hiki Na hajaona. Nataka niseme kitu fulani, ngoja ninyamaze. Mwenzangu. Akala. Jamaa sema kula mama. Jamaa limempangia mpango. Hapo na hapo kuchi funga bastola. Mama, leo kazi yangu ni moja tu, ninyonyeshe kobe wangu. Kwani ulikuwa unafikiri ni bure tu? Na ngoja niwaambie, maisha ya kutoili ni ukila katika jasho ni tamu ajabu.
Amina.
Hata mama wewe sema, kwa sababu najua unatoa jasho. Wale wengine ambao wana mteremko hawatasema amina. Kula katika jasho na itakayo fedha. Lakini hii imekuja mla. Kwani ngoja niulize, hela zinazokujaga bila taarifa huwa zinakaa sana. Ila zile ambazo umezifanyia shughuli mzee unaithamini. Mtu mmoja anaitwa Rambo. Rambo mnamsikia, au Sylvester Stallone aliwahi kusema neno haya. Maisha si juu ya ugumu gani unaweza kukabili, ni juu ya vingapi unaweza kuchukua na bado ukaendelea kusonga mbele. Pambana. Mtu mwingine anaitwa Ronaldinho. Ronaldinho aliwahi kusema neno haya. Sio pesa, ni juu ya kile unachokifanya katika uwanja ndicho kinacholeta pesa. Hivi mmemwelewa huyu jamaa? Natumia watu tu wa hii dunia, hawa watu wa dunia. Wakati fulani Michael Jordan aliwahi kusema neno hili. Michael Jordan, nimepoteza shooting zaidi ya 9,000 katika career zangu za game za basketball, lakini sijawahi kushusha mkono wangu, maana katika pambano ndipo nakuwa champion. Mtu mmoja mwingine anaitwa Muhammad Ali. Wale watu mashuhuri wale wa zamani, wazee wa zamani wanamjua huyu, alikuwa ni bondia kuliko Michael Tyson. Akasema ninachukia kila zoezi, kila dakika ya zoezi, lakini sijawahi kuquit kwa sababu inanitengenezea kuwa champion. Au champion ni neno la Kizungu, si la Kiswahili. Wakati fulani mama anaitwa Michelle Obama aliwahi kusema neno hili. Haijalishi ninatoka wapi, mimi bado ni mzuri na gharama yake ni jasho. Huyu si alikuwa ni mke wa nani yule mnamfahamu? Wa Obama. Wakati fulani kuna mwanamke mmoja mashuhuri sana anaitwa Oprah Winfrey. Huyu mwanamke mzuri sana mwenye pesa aliwahi kusema neno haya. Kama unataka maisha ya kuzawadiwa, badilisha namna unavyofikiri. Badilisha namna unavyofikiri. Maisha haya ni ya mapambano. Mtu mashuhuri mmoja anayefahamika sana, Alexander the Great, tunamfahamu kupitia falme zile kuu nne, mnazikumbuka. Falme gani ilikuwa ya Alexander the Great? Ufalme gani? Wa Wayunani. Huyu mfalme akiwa na miaka 18 alikuwa ameitawala dunia. Agustino Caesar akiwa na miaka 20 tu alikuwa ni seneta wa Rumi. Joan Arc mashuhuri sana kama mwanamke mwenye matengenezo nchi ya Ufaransa, akiwa na miaka 17 alifukuza jeshi la Wafaransa na wakampa tuzo ya askari mashuhuri katika vita ya Bloody 100 Years. Siku 8 tu akaondoa jeshi la Mfaransa na akapewa tuzo ya nchi akiwa na miaka 17 tu.
Akiwa na miaka 19, huyu anaitwa Mark Zuckerberg akaanzisha mtandao mashuhuri unaitwa Facebook tunaotumia akiwa na miaka 19 tu, tajiri leo duniani. Mozilla Firefox, kijana anaitwa Break akiwa na miaka 19 tu alianzisha. Kadada kamoja kanaitwa Prishon Somani kakiwa na miaka 11 kakakompiti, kakawekwa kwenye rekodi kubwa ya dunia kama mtaalamu wa mahesabu ya calculus. Mimi siyajui na sitaki kuyajua. Ngoja nikwambie, mtoto mdogo akiwa na miaka 9 tu akawa mtangazaji mashuhuri anayefundisha masuala ya mahusiano. Miaka 9. Wewe umeweka nini? Wewe umeweka nini juu ya nchi? Akiwa na miaka 12 alipata cheti cha mtaalamu wa Microsoft International na Bill Gates. Akiwa na miaka 14 taifa lake la Pakistan likampa tuzo ya msomi mashuhuri. Akiwa na miaka tu 16, 12 alifanya operation Akriswajeni. Akiwa na miaka 7 samani. Akiwa na miaka 12 akajiunga na chuo mashuhuri Punjab University India. Akiwa na miaka 4 kwenda 6 alijua lugha zaidi ya 7. Akiwa na miaka 8 alialikwa na taifa NASA, Marekani NASA walimwalika. Akiwa na miaka 15 alimaliza PhD ya fizikia huko Colorado of State University. Hiyo iko Marekani. Wewe umemaliza nini? Wewe umeweka nini? Mimi ui. Wewe amuka, time bado ipo, pambana.
Amen.
Nimejaribu kuweka hapo. Sasa ngoja niwaambie. Je, wabongo? Ngoja niwatafute wachache. Wabongo wachache. Ni wewe, si mtafuti mwingine. Sio issue kubwa wa changamoto pesa imepotea. Issue unafanya nini? Badilisha mtazamo.
Amen.
Na ndio maana nikawaambia waumini wangu wa zama hii ambao Mungu amenileta hapa, sitamani tulielie. Alo, sitamani tulielie.
Amen.
Acha kulia. Angalia fursa zifukuzie. Acha kulia.
Amen.
Najua unaweza kaongea afu watu wakakutazama tu, hata hujui kwamba wanaelewa au ni nini. Ngoja nimalize. Malaika waovu wamo katika njia yetu kila wakati. Adui huyo yuko njiani akihatarisha maisha yetu. Maombi, kazi, ibada. Maombi, kazi, ibada vitatunyanyua.
Amina.
Jioni leo Bwana atubariki. Bwana atubariki.
Amen.
Ningesema kulaaniwa hamtaitika. Bwana atubariki.
Amina.
Alike nyimbo mbili ambazo zitaturuhusu kuingia katika tafakari. Baada ya hapo tutapata nafasi ya kwenda kwenye maombi, maana ni siku ya Jumatano. Lakini bado ni siku zile 10 za maombi zinazoendelea. Tutashiriki watu wawili wawili katika kuomba hii jioni ya leo. Watu watatu watatu, samahani, kumradhi, watu watatu watatu. Hapa sitakwambia fanya nini, wewe nenda omba na watu watatu. Ombe Mungu akusaidie kujua nyakati na majira upaswa kufanya. Na kwa sababu amesema tunaweza kujua fikra za adui, akusaidie kujua mapambano haya. Ufanye nini? Mungu akuonyeshe kujua nini cha kufanya. Lakini pia ninawaombea jioni ya leo kutokuendelea kulia. Nawaombea machozi yakome. Machozi yakome. Yaani nawaombea maviliolio haya yaishe kwa jina la Yesu. Mtu Baba, tuongozeni.